Naam, karibu tena. Visa vya wazazi kukosa kuwajibikia lishe ya watoto wao limeathiri pakubwa afya na ukuaji wa watoto katika kaunti ya Busia, huku washikadau wakiwataka wazazi pamoja na jamii kuhakikisha kuwa wanawapa lishe ya watoto ipasavyo ili kukabiliana na tatizo la utapiamlo. Kwa mujibu wa naibu mshirikishi wa masuala ya lishe bora katika kaunti ya Busia, Vincent Kwena, asilimia kubwa ya watoto hukosa lishe bora, jambo ambalo limeathiri ukuaji wao. Akizungumza wakati wa warsha lililoleta pamoja wanahabari kujadili masuala yanayokumba watoto iliyoandaliwa na shirika la Child Fund Kenya, Kwena aliwarai wanahabari kuelimisha umma kuhusu manufaa ya lishe bora kwa watoto.
Stands at 15%, underweight is at 6.3, and you find that wasting is at 2.8. Therefore, you find that we still have a long way to go when it comes to nurturing care, whereby our children are still malnourished, and therefore the most important thing that we need to do is to ensure that the information on nurturing care, nutrition reaches our people, reaches the community, so that people can start improving on the diets they feed their children.
And when you are looking at nurturing care, we are seeing that most of those children are neglected between the age of 0 to 5. And 0 to 5, we realize that those parents who are neglecting these children are the same parents who are very young parents between the age of 15 and 25 years.
The objectives that we are pursuing as a project, there are three. One is focusing on improving the skills, especially the parenting skills of these caregivers, because that was an area of gap when we were asking the question of what are these priority areas in promoting child development.
Huku wafugaji wakiendelea kulalamika kutokana na gharama ya juu ya chakula cha mifugo, sasa wamepewa changamoto la kupanda aina tofauti ya mimea ambayo hutumiwa kama lishe ya mifugo. Kwa sasa gunia la kilo 70 la chakula cha ng'ombe wa maziwa linauzwa kwa kati ya shilingi 3,000 hadi shilingi 3,200.
Unajua ng'ombe na wakulima na wanyama wengine ambao tunafuga wanahitaji proteins, wanahitaji starch, wanahitaji vitu vingine kama sisi wakulima wa Kenya. Tuna varieties mbalimbali kama vile Boma Rhodes ni variety ambayo ni the main variety ambayo tunauza. Tuko na zingine, they are about three or so.
It's the highest selling seed that mostly is for energy giving fodder to the fodder grass to the cows and goats. Then we have desmodium ambayo inapea proteins and different types of fodder that we sell.
The success of this product means that we cannot always meet the demand for all our customers, and it is something that we strive to work towards doing, and we can guarantee our farmers that we are very aware about their needs and will continue to do the best.
Na ukuaji wa mti wa madhenge katika eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River, umeathiri pakubwa maisha ya kawaida ya jamii za eneo hilo. Mti huo umeangamiza mimea mingine kutokana na jinsi unavyokuwa na kuenea. Kando na kuathiri mimea mingine, mti wa madhenge unasemekana kusababisha majeraha kwa binadamu na mifugo. Kutokana na hali hii, baadhi ya wanajamii katika vijiji vya Lailoni na Madingo pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Hashaka wameanzisha kampeni ya kumaliza mti wa madhenge katika eneo hilo.
Haya, weka.
Wacha niweke yangu kwanza. Usiongee kamera na kamera na kuona sawa.
Today is the day that we are planting trees. It's because when we look the environment the way it is, it's sure that it's too hot. The Mathenge is a very dangerous tree. When I'm saying this is that the tree, when you cut it, even if you see there, When you cut it, it'll start developing again. So the issue of Mathenge is the issue that when we look at even in Tana River, all Tana River, all the environment now is Mathenge.
So Mathenge is a bad tree. Why? Because Mathenge doesn't have value to us as a school or to other society. So we said that we clear this Mathenge out, then plant this kind of trees that will help us a lot in terms of the environmental conservation, the timbers, the supply of timbers.
Matatizo kuhusiana na hii Mathenge, hii ndio janga. Mimi ninaomba serikali watangaze hii ni janga la Kenya mzima ama Tana River County, hasa upande wa Tana Delta.
Haijarudi. Na kina mama katika eneo la Dagoretti Kaskazini hapa Nairobi wamefanya maandamano ya amani kupinga hatua ya bunge la seneti kumfurusha na kumpa likizo seneta maalum Gloria Orwoba. Kulingana na kina mama hao, hatua hiyo ya bunge la seneti ni kuwanyima wanawake nafasi ya uwakilishi bora serikalini bila kuzingatia haki zao za kimsingi.
Mnapiga wamama vita, hamtaki mumama akuwe kiongozi. Sisi wamama ndio huwa tunajitokesha tukichagua nyinyi wa baba. Muache huyu mama afanye kazi.
Mi ningeomba tu hao wanaume wenye wanajaribu kumfinya asiweze kuendelea na kazi yake, wamruhusu afanye kazi, kwa sababu kazi yenye anafanya ni kazi nzuri sana. Anafikia kila mtu and afanyi discrimination.
Tunaweza taka apewe ruhusa ya kuingia. Ye tu ni kama mwanamke mwingine, ni ule tu mwenye amekuja kutetea wana. Unasikianga mkulima mdogo huyo ndiye anatutetea huko, ndio maana wamruhusu tu. By the way, wasipomruhusu tutaandamana, tutatoka kwa wingi.
Na serikali kuu, zile za kaunti pamoja na washikadau wengine wamepeana changamoto kwa kaunti pamoja na serikali kuu wakati huu ambapo mvua za El Nino inatarajiwa kunyesha. Mbunge wa Fafi Salah Yakub ametoa changamoto kwa wizara husika, mashirika yasiyo ya serikali na kuweka swala la kuweka mikakati ya kuzuia majanga wakati wa El Nino na pia kujipanga sawasawa kabla mvua hiyo kuanza.
The government has decided to give 1,100 bags per sub-county. As we see now, it's 560 we received. We are expecting the others to come in the next 2 or 3 days. Mine is just to appeal for more and quick response from the national government and the national NGOs who are really involved in humanitarian issues.
Ningependa kuomba wananchi ambao watafaidika na mgao huu wa chakula kwamba waweze kutumia kwa makini huku wakijiandaa kwa mvua ambayo inakuja. Ningependa kuwaomba wale ambao wanaishi katika sehemu ambazo zinaweza kuloa maji waweze kuhama waende sehemu ambazo ni salama. Wale ambao wanaishi pia karibu na mto Tana, iwapo mto Tana tunatarajia itavunja kingo zake iwapo mvua hii itanyesha, waweze pia kusonga kwa sehemu ambazo ni salama.
Kando na hayo, mwakilishi wa kike kaunti ya Kisii Doris Aburi ametoa changamoto kwa serikali kuu kuhakikisha wakazi eneo hilo wanapata maji hata wakati taifa linajiandaa kwa mvua ya El Nino. Aburi amesema kuwa kuwepo na maji ya kutosha katika eneo hilo kutasaidia wakulima kuendeleza shughuli zao za kilimo na kuchangia katika utoshelezaji wa chakula nchini.
We want to confirm to the national government, Kisii residents wanahitaji maji, na kwa sababu tuko na mvua, listen to us, tusaidie vitu za kufanya water storage, watu wapewe hizo. You will find Kisii peke yake inalisha the whole of Kenya. Tunashinda kulia kwa nchi za ng'ambo, oh, tusaidie. Sisi wenyewe ni nini tumefanya? Surely, what have we done?
Tumeona ya kwamba kuna mahali hapa katika hii ward tumepata maporomoko na nyumba nyingi zimeanza kuharibika. Ningependa kuuliza kama kuna usaidizi ambao tunaweza kupata, tushirikiane, tuone ya kwamba hatupotezi maisha ya watu wetu. Kwa hivyo naomba wale ambao wakazi wa eneo hili tujihadhari, hata wale ambao tunafanya kazi ya carving, kwa sababu hiyo ndio biashara ambayo imesaidia watu wetu wa ward hii. Ningependa wakati tunaenda kwa quarry tujihadhari, tusije tukaangukiwa na maporomoko ili tupoteze maisha.
Hayo yakijiri, kuchelewa kutangazwa kwa bei mpya ya gunia la kilo 90 ya mahindi kumewaacha wakulima katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa katika njia panda, huku mvua kubwa ya El Nino ikiwa njiani. Hili limewapa nafasi wafanyabiashara wa kati kuwapunja wakulima jasho lao. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Msimu wa kuvuna unaendelea katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, ila hadi kufikia sasa serikali haijatangaza bei ya mahindi ya gunia la kilo 90. Kwa upande mwingine, mvua El Nino imekodoa macho, hivyo kuacha wakulima katika hali ya taharuki.
Mafuta imeendelea kuongezeka, so sisi kama wakulima we are affected. Kwanza kabisa ningependa nishukuru our president kwa sababu alituletea mbolea, hiyo ninashukuru. Ningependa pia kama mkulima niseme ya kwamba tutengenezewe bei ya mahindi kwa hivi sasa, kwa sababu tunaona ya kwamba price ya mahindi imedrop na middlemen wana take the advantage. So ninaomba ya kwamba wa president atupatie the new price ya mahindi ili maisha ya mkulima isonge mbele.
Ni kidogo sana, nafikiri watu wanauza kwa suri ya shida shida kidogo kidogo.
Yeah, na middlemen ndio wana.
Watoto wanafanya mtihani, wengine wamefukuzwa nyumbani na mtihani inakaribia, so they sell it at throw away, wanauza kwa hiyo bei ya chini sababu ya mashida mingi.
Vita vya panzi, furaha ya kunguru, wafanyabiashara wa kati nao wameonekana kufaidika na hali hii. Bei ya gunia la mahindi imeshuka kutoka shilingi 4500 hadi shilingi 3700 licha ya ongezeko la gharama ya maisha.
So ningependa tu ni request Mr. President ya kwamba tupewe bei mzuri ya mahindi yetu kwanza tuuze, ndio ashughulikie hiyo ya kuimport ili wakulima tusikuwa affected kabisa, kwa sababu maisha ya sasa imekuwa ngumu.
Ndio serikali wakuje apatie sisi kweli, na wale wenye wana shamba kidogo kidogo wajaribu hata wasaidie hao kupatia hao fedha kidogo.
Mnamo Jumatano, ujumbe kutoka Wizara ya Kilimo unatarajiwa kuzuru kaunti ya Uasin Gishu na ile ya Trans Nzoia. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Nairobi ya mwaka huu, yani Nairobi International Trade Fair, yalivutia maelfu ya watu. Hata hivyo, tukio kuu kwenye hafla hiyo ni pale Rais William Ruto alipovitembelea vibanda vya maonyesho vilivyosimamishwa na wanafunzi wavumbuzi wachanga kutoka shule mbalimbali. Shadrack Miti alikutana na baadhi ya wanafunzi waliopata fursa ya kipekee ya kutangamana na kusemezana moja kwa moja na Rais William Ruto na kufafanua baadhi ya uvumbuzi wao.
Baada ya miezi kadhaa ya maandalizi na kulifanyia kazi shamba hili dogo la maonyesho yaani model farm, wanafunzi wanachama wa chama cha 4K Club kutoka shule Good Testimony International hawakuwa na taarifa yote kwamba Rais William Ruto angekitembelea kibanda hiki chao ili kujionea na kutathmini kazi na uvumbuzi wao. Ila ndoto yao kukutana na kusemezana moja kwa moja na rais ilitimia walipotembelewa na kiongozi wa taifa.
It felt amazing, especially being right there next to him. At first, I didn't notice, But finally, I came to the realization that he was with me.
We were told that he is going to be coming to our tent and he will be coming to look at our presentation.
I was very excited and nervous at the same time because I thought I would never see the president.
The pupils have been preparing this for several months, and we were preparing for exhibition purposes, but the president coming crowned the day for us. It was so fulfilling, so gratifying. The children are excited and even more motivated.
Tofauti na walivyozoea kusemezana na walimu shuleni au wazazi nyumbani, mazingira ya wanafunzi hawa yalibadilika walipotembelewa na rais aliyewapa umakini wake kiasi cha kuwauliza maswali kuhusu uvumbuzi wao kwenye shamba lao la maonesho.
I showed the president a model farm and it was made of locally available materials.
I told all of my friends, and most of them were happy, and some of them were, I'd say, jealous.
So I'm sure come next time they'll be eager to do this project because they know the president can visit them. And I'm also hopeful that we shall have more encounters with him.
Ingawa kwa maelfu walioshiriki maonesho ya mwaka huu walipata fursa ya kufunzwa, kwa wanafunzi hawa ilikuwa siku watakayoikumbuka milele kwa kukutana na kusemezana na rais moja kwa moja.
When he came to our tent, I talked to him a bit about the model farm before he took us to the, he, before he took, he decided to take me to the demo farm.
They were motivated. Some of them, like you've heard, some of them are saying they want to be the president. That was a plus for us, and I'm happy about that.
Mwalimu mkuu wa shule ya Good Testimony International, Mary Oyer, anasema hatua ya rais kukitembelea kibanda hiki cha maonesho ili wachochea wanafunzi wengi zaidi kujiunga na chama cha 4K Club shuleni mwao.
We shall have several visits to demonstration farms. We shall have several people coming in to talk to them about agriculture.
Na baada ya yote, wanafunzi na wavumbuzi hao wachanga wanatarajia kukutana tena na Rais William Ruto.
I hope to meet him someday, or maybe on a birthday or at a science show.
I would like to meet him in future in the State House and at school.
Maonesho ya kimataifa ya Nairobi ya mwaka huu yalijikita katika maudhui ya teknolojia ya kilimo kwa kusudi la kuendeleza na kukuza uchumi na utunzi wa mazingira. Shadrack Miti, KTN News.
Na mzozo wa umiliki wa ardhi ya kima cha shilingi milioni 100 ambao umekuwepo kwa miaka 20 katika kijiji cha Lessos, kaunti ya Nandi, na ambao unahusisha familia ya aliyekuwa waziri wa ardhi wakati wa utawala wa Rais mstaafu Daniel Moi na familia ya aliyekuwa diwani unaelekea katika mahakama ya upeo. Familia ya marehemu Josiah Kibisem Sang aliyekuwa diwani inadai kwamba hati ambazo zilitumika katika mahakama ya ardhi na mazingira kumtunuku waziri wa zamani Joseph Arap Leting kuruhusu ardhi yenye mzozo zilikuwa stakabadhi gushi.
So nani nitashika document gani gani nionyeshane. He came later and grabbed our land fraudulently using illegalities of transaction where there is no agreement, and he never had business with my late father, but he took land when it was still in my father's name. I have seen unfairness, justice denied by the judiciary. I would seek the Chief Justice to investigate that file and find out what has happened in that file.
Kwa hivyo marehemu Joseph Leting hakuweza kununua shamba kutoka kwa familia ya marehemu Josiah Kipsem Sang. Kwa sababu hii ndio tumefanya maombi kwa Court of Appeal ili mteja yangu aweze kuruhusiwa kuenda kwa mahakama ya upeo, that is Supreme Court.
Na mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada, lakini unaweza kuwasiliana nami kwenye mtandao wa X @BeldeenWaliaula na kutakia jioni njema.